Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Ili uwe mwanafamilia wa simulizi hizi, subscribe YouTube channel yangu The Great Gil TV, kisha kengele. WhatsApp namba 0753576653, Instagram Elbaruk Gil, ambao kwa juu kabisa utaona bio yangu ya channel ya The Great Gil TV. Katika sehemu ya kwanza tumeweza kuona jinsi maisha ambayo yalikuwa yamejaa fukufuku, maisha ambayo alikuwa ameyapitia msichana Regina akiwa hana mbele wala nyuma, akiwa anakimbia huku na kule, akiwa anakimbia maporini kwa ajili tu ya kuweza kuipoza ile roho yake ambayo ilikuwa ni kama imechanganyikiwa, mpenzi msikilizaji. Lakini tukumbuka kwamba tuliishia pale tulipoweza kumwona Regina akijilaumu na kuwalaumu zaidi wazazi wake walioweza kumleta duniani. Lakini kumbuka tu ya kwamba tunaendelea katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Kiziwi ambayo imeandikwa na mwandishi Elibariki Gil. Huyu ni mwandishi mkongwe wa Afrika Mashariki na Kati. Nakumbuka kwamba simulizi hii inamhusu msichana mwenye ulemavu wa kutokusikia ajulikanaye kama Regina. Ni yapi ambayo alimkuta Regina? Tuendelee katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi hii, tuone sasa maisha mapya ya mpenzi wake na Regina ambaye anajulikana kwa jina la Zakaria. Tuone katika sehemu ya pili kipi ambacho kiliweza kutukia na kwa nini ikaitwa Kiziwi. Zakaria alikuwa ni mpenzi wake Regina toka wakiwa wadogo hadi umri huu wa miaka 24 akiwa amemaliza masomo yake chuo kikuu cha St. John University kilichopo Dodoma, akichukua fani ya ualimu kwa ngazi ya ualimu wa sekondari. Alipohitimu masomo yake mwaka 2002 alirudi nyumbani kwao Mwando na kuanza kujitolea kufundisha shule ya sekondari ya Iambi akisubiri ajira. Kwa pamoja Zakaria na Regina toka zamani wakiwa wadogo walikuwa wanapendana sana. Kilichowatenganisha kikubwa zaidi ni masomo. Zakaria alipoandikishwa kuanza darasa la awali, Regina hakuweza kuandikishwa na wazazi wake kutokana na ulemavu wa kutokusikia, jambo hilo lililomuumiza zaidi Regina. Zakaria aliandikishwa shule ya msingi Nduguti iliyoko Iramba Mashariki. Usemi wa methali isemayo mkimbia sheria hujiponya, maana yake mfuata sheria hujiponya. Hii ilidhihirika pale Zakaria alipotoka shuleni. Regina alipohakikisha ndama wake ameshiba vyema, alimtafuta Zakaria na kwenda mlimani ili amfundishe kusoma, kuandika na kuhesabu. Wanazuoni husema jaza ya hisani hijani, maana yake ukitendewa mema au mazuri ya kupasa nawe utende mazuri kwa wengine. Vivyo hivyo ilikuwa kwa msichana huyu Regina, msichana huyu wa Kinyaturu. Regina yeye kwa kuwa aliishi na bibi yake tu, ikiwa ni mwaka mmoja tangu baba yake afariki dunia na kumwachia urithi wa ng'ombe wa maziwa na wakulimia kwa jembe la kukokotwa na ng'ombe lililojulikana kama plau. Regina baada ya kuwa amekimbia muda mrefu huku moyo ukiwa unambwita huku na kule, muda mfupi alipandisha mlima uliokuwa na miti mirefu, akatafuta mti mzuri wa kufunga vyema kamba yake juu ya mti. Alijitoboa kidole pembeni, kulikuwa na jiwe kubwa, akaandika maandishi kutumia damu yake katika kidole, maneno yaliyosomeka na kupenda. Alichana nguo yake pembeni na kulifunga lile jeraha ambalo lilikuwa likivuja damu. Kabla ya kufanya chochote, akamwomba Mungu, na hapo ndipo akaingiza kichwa kwenye kizinga cha kamba, huku chini akiwa ametegesha gogo kubwa lililomfanya kuifikia kamba hiyo. Alifyatua gogo lililokuwepo chini ili kamba imbane shingoni. Oh, maskini Regina.
Je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayosisimua zaidi ya msichana Regina? Katika sehemu ya tatu, mpenzi msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii inayosisimua ya msichana mwenye ulemavu wa kutokusikia Regina, ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kiliweza kutokea baada ya kamba kuwa imembana shingoni. Kipi ambacho kiliweza kutokea? Uwe nami katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi hii ya kusisimua ya Kiziwi.
Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante.